Katibu tawala wilaya Mafia Shaaban Shaabani leo hii amefanya ziara fupi kata ya Jibondo, kisiwa cha Chole, kisiwa cha Juwani na kisiwa cha Jibondo kwa lengo la kusikiliza kero za watumishi ili kuwapa motisha katika majukumu yao.
Katika kata ya Jibondo, katika kijiji hiki cha Chole, na nikimaliza kijiji cha Chole nitakwenda kijiji cha Juwani, nikimaliza kijiji cha Juwani nitakwenda kijiji cha Jibondo chenyewe. Na huku Jibondo kwa umahususi ni kwamba Jibondo ni sehemu ya kisiwa cha Mafia. Yaani wilaya ya Mafia ni kisiwa na kuna visiwa vidogo vidogo. Kwa hiyo miongoni mwa kisiwa kidogo tulichonacho hapa kinaitwa Jibondo, na huku kuna watumishi wa umma. Kwa hiyo nimekuja kusikiliza changamoto zao, nimekuja tuangalie namna bora ya kuzitatua changamoto zao baada ya kuzisikiliza. Lakini kingine nimekuja kuwakumbusha kuhusu wajibu wetu sisi kama watumishi wa umma, kanuni, sheria na taratibu zilizopo za kuendelea kufuata kama watumishi wa umma katika ufanyaji kazi wetu. Na la mwisho kubwa kabisa ni kuwatia morali, kwa sababu mimi naamini kwamba mtumishi ambaye ana maarifa, ana taarifa, ana uzoefu, ila hana morali ya ufanyaji wa kazi, matokeo ya kazi yake huwa madogo sana. Ila mtumishi ambaye ana maarifa ya kati, ana taarifa za kati, ana uzoefu wa kati, yani si mkubwa sana, ila ana morali ya kazi yake, matokeo ya kazi yake huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo tumekuja hapa kufanya kazi hii, na haya yote ambayo tunayafanya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mapenzi yake ni kwamba serikali ambayo yeye anaiongoza iweze kutoa huduma bora na nzuri kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao na wananchi wa huku Jibondo ni wananchi wake Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunafanya hivi kwa sababu tunaamini watumishi ambao wana morali ya kazi, maana yake wanaweza wakawa ni chachu ya huduma bora kwa wananchi. Na mimi malengo yangu ni kwamba kuhakikisha sasa hii kazi tunaifanya vizuri ili wananchi na wapate huduma bora na watumishi wawe na morali nzuri ya kazi yao. Hiyo ndiyo dhamira ya ziara hii na lengo kubwa la ziara hii.
Mbali na kusikiliza kero za watumishi, ameshiriki nao chakula cha mchana na kubadilishana nao mawazo juu ya utendaji kazi wao. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.